Kwa hivyo asubuhi yote inaletaka kitu inaitwa urejesho. Bwana asifiwe. Na hiyo urejesho bado, hata kama kuna maumivu inayotokeanga, bado kuna kitu unapewa ndani yake inaitwa hekima. Bwana asifiwe. Hekima ukiongezwa, unapewa kitu inaitwa mwongozo, direction ya mambo zako. Bwana asifiwe. Na katikati ya zile maombi kuna jamaa anaitwa Job. Wakati mmoja ameandika kwa Biblia, anasema ya kwamba ni vizuri ukiamka asubuhi unaicommand, unaiamulia jambo fulani, yaani mdomo yako unaitumia vizuri, na ni vizuri kuiomba. Tusome katika kitabu ya Luke 21 mstari wa 38, tulio moja peke yake.
Luka 21:38 Biblia yasema, na watu wote walikuwa wakiamka mapema wanaenda hekaluni ili kumsikiliza.
Ehe. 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 Watu wote walikuwa wanaamka mapema, wanaenda hekaluni ili kumsikiliza. Ni nani? Yesu alikuwa anarauka kila asubuhi anaenda hekaluni, alafu anarudi kulala kwenye alikuwa anaenda katika sehemu inaitwa Mzeituni. Maandiko yanasema ya kwamba watu walikuwa wanatoka sehemu tofauti kuja asubuhi kumsikiliza. Bwana asifiwe. Kwa nini wewe unaamkanga asubuhi? Maana unataka kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Wale watu hawaendani kanisa, unasikia wakitamani sana, I wish ningeenda tu nisikie neno, I wish ningeenda tu dakika 2 nisikie tu Mungu anasema nini. Kwa hivyo kila asubuhi ni vizuri kuendana katika dhehebu ya Baba, unasikia tu jambo fulani kenye Mungu anataka, ama unamnenea jinsi ulivyo na kenye unataka, na hakuna maombi inapotea. Tukimbie katika kitabu ya Psalms, sorry, Isaiah 50 mstari wa 4. Tukimbie katika kitabu ya Isaiah 50 mstari wa 4. Bwana asifiwe. Nataka leo ujifundishe, ukiamka asubuhi kunalo jambo unaoambia Mungu, sio kawaida. Usikuwa unavaa nguo, unaoga vizuri, unakuja tu kanisa kama kawaida. Kuanga na ile jambo unakuja ndiposa uendeleshe. Tusome, mchungaji.
Isaia 50 mstari wa 4 Biblia inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi
Ehe. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishao.
wa hao wafundishao,
Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi. Bwana asifiwe. Wewe ni mwanafunzi. Na maandiko yanasema kwamba amekupa nini?
ulimi
Amekupa nini? Ulimi. Yaani unafundishwa na kenye nafundishwa lazima utaishika. Aha.
nipate kujua jinsi
Nipate kujua jinsi
ya kumtegemeza maneno, kumtegemeza yeye aliyechoka.
ya kumtengeneza maneno yeye aliyechoka. Bwana asifiwe. Unaamka asubuhi ukiwa kwa kitanda, unatoka katika kitanda chako, unatafuta mahali. Bwana asifiwe. Unatafuta mahali tu, unaomba, maana Mungu amekuelimisha, amekupa ulimi ya kunena na kuomba na kuambia Mungu jambo. Ukienda kwa wale watu wanaopanga miungu, wako na shrine zao, wamejitenga mahali na wanaenda.
Bwana asifiwe. Jitenge mahali kwa nyumba yako, pafanyie tu hekalu ya Mungu kidogo. Ikishindikana, toka kwa vichaka, kuna mahali pa kuombea. Nenda tu uombe, ambie Mungu jambo na huwa anasikia. Bwana asifiwe. Tukimbie katika kitabu ya Psalms, 1 Samuel 1:19. Nataka tuende tu mbio, maana sio Bible study. Uende usome hizo maandiko vizuri kwa wakati wako. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza chapter 1 mstari tu mmoja wa 19.
Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka asubuhi na mapema,
wakasali mbele za Bwana.
wakasali mbele za Bwana, kisha
Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Elkana akamjua mke Hana,
Elikana akamjua mke Hana, naye Bwana akamkumbuka.
naye Bwana akamkumbuka.
Bwana asifiwe. Hana alikuwa anaamka mapema anaenda Shilo. Bwana asifiwe. Na katikati ile safari alikuwa anajua Mungu atamjibu maombi yake. Praise God. Asubuhi unapoamka, kunalo hitaji lenye unataka sana mbele ya Mungu, na ukimwambia lazima atajibu. Haijalishi utaenda siku ngapi, lakini mwisho wa hiyo safari yako lazima atakujibu. Bwana asifiwe. Hana hakuchoka. Hata bwanake alikuwa anashtuka, ni nini nasumbua huyu mama? Lakini kupitia maombi ya asubuhi, zile maneno alikuwa analihitaji lilikuja likatimia. Zile maombi unaamkanga asubuhi kuomba, ama zilipanda siku ya leo, unaamka asubuhi kabla hujakunywa chai, kabla hujafanya chochote, ukiwa tu msafi venye umelala, ongea na Mungu. Hata kama utapanda mahali juu, hata kama utatoka utembee miguu, hata kama utatulia mahali, bora utoke mahali umelala. Tena utaambia Mungu anasikia. Kwa nini? Maana tunatumia njia za Mungu mingi. Kuna watu wanaweza tumia maombi, kuna wengine wanaweza lia, kuna wengine wanatumia njia nyingi, lakini ile njia unaoita Mungu nayo usikia. Bwana asifiwe. Tuende kwa hiyo kitabu kingine, Psalms 57 mstari wa 6, 7 na 8. Uende urudie hizo mambo na uende ukuwe makini sana kwa maombi, na usikubali kuwa unateta mbele za Mungu kila wakati. Mwambiange nataka. Tusome mchungaji.
Zaburi 57 mstari wa 6, Biblia inasema wameweka wavu ili kuninasa miguu,
Bwana asifiwe. Bado unanaswa. Si ati shetani hakuwindi, si ati hujulikani wewe ni mwombaji. Kwa hivyo ulikuwa makini sana na ile njia unaenda nayo na Mungu, eh?
nafsi yangu imeinama.
Nafsi yangu imeinama kama leo asubuhi kuna jambo halikufanyika ulikuwa unalohitaji. Kuna mambo unangoja sana lakini hakuna kitu imeinuka wala hakuna ripoti yote umepata, na ndio maana nafsi yako imeinama, hautaki kuongea wala hata ukiomba maombi yako unasikia hili mahali.
Wamechimba shimo mbele yangu,
Wao maadui wenye hawataki uende wamekuchimbia shimo mbele yako.
wametumbukia ndani yake wenyewe.
Angalia sasa, kupitia nini? Si tuko shule kidogo. Kupitia maombi yako wamefanya nini? Ile shimo wanalokuchimbia imefanyika nini?
Wametumbukia ndani yake wenyewe.
Bwana asifiwe. Elo sio hakuna maombi inaendanga dustbin. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kupitia maombi asubuhi ndio wamekuteka, ndio wamekuendea, ndio wamekufunga, lakini ile shimo lao kuchimbia wameingia wenyewe.
Mstari wa 7, E Mungu, moyo wangu u thabiti,
E Mungu, Daudi anasema moyo wangu uthabiti,
moyo wangu u thabiti,
moyo wangu uthabiti,
nitaimba na nitaimba zaburi.
nitaimba na nitaimba zaburi. Ukishindwa zaidi, ukiona maombi haingii, ukiona hakuna kitu inasikika, ukiona sasa imeshindikana, anza wimbo wa maombi. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaambianga wanakwaya tupatie papi. Mungu anapenda kuabudiwa.
Mstari wa 8, amka utukufu wangu,
Amka utukufu wangu,
amka kinanda na kinubi, nami nitaamka alfajiri.
amka kinanda la kinumbi, nami nitaamka alfajiri. Ndege ukisikia asubuhi zinafanyanga nini?
Wengine wanasema wanaamshwa na ndege asubuhi, zinatokana na sauti ingine ya uimbaji, si ndio? Ukishindwa na mambo yote, kwa maana Mungu anajua na maadui wako hawana uwezo, imba tu pambio, sifu Mungu, mpe nyimbo za kumtukuza. Ndani yake atasikia kuna jambo huu mtoto wangu anataka na atalitimiza. Nane. Tumemaliza. Bwana asifiwe. Ingia katika kitabu bado ya Psalms 59 mstari wa 16. Ukishinda na maombi yote, imbia Mungu nyimbo asubuhi. Mpe pambio zenye atakuwa akikula, akizisikia anakutimizia ndoto zako.
Zaburi 59 mstari wa 16. Biblia inasema, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi,
Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi,
nitaziimba fadhili zako kwa furaha,
nitaziimba fadhili zako kwa furaha,
kwa kuwa wewe ndiye ngome yangu
kwa kuwa wewe ndiye ngome langu
na kimbilio langu siku ya shida.
na kimbilio langu siku la shida.
Shida.
Bwana asifiwe. Hata ujaribu njia zingine gani, Mungu ndiye kila kitu. Bwana asifiwe. Psalms 5 mstari wa 3. Hata kama utajaribu na mambo zingine za nje, Mungu ndiye kila, yeye ndiye ngome lako, yeye ndiye kimbilio lako, na yeye ndiye husimamisha kila jangwa. Bwana asifiwe. Na mwishowe anasema aje ndio tuombe.
Zaburi 5 mstari wa 3. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu.
Bwana, Hebu sikiliza, ni wewe sasa unaongea na Mungu ati Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Ina maana hakuna sauti, hakuna kilio, wala hakuna ombi hasikii. Praise God.
Asubuhi nitakupangia dua yangu
Asubuhi nitakupangia dua langu Na kukutazamia.
na kukutazamia.
Mwihoko waku ni kuri Ngai. Vita inaweza tata ndio, maisha yanaweza kuwa ngumu ndio, mambo zinaweza changamka ndio, lakini kila kitu hata ujaribu nini, Mungu ndiye kimbilio. Kwa kila jambo na sauti yote yenye unaongea, kwa zile maombi unaomba asubuhi, hata kama utaziomba mapema aje, Mungu anasikia. Kuna watu wanasemaga mimi nimeomba nimechoka, nimeomba miaka 10 sijaona tofauti, nimeng'ang'ania hii ugonjwa haiishi, ninangoja vitu zangu haisongi. Maandiko inasema ya kwamba, rudia hiyo tu ya kwanza. Maandiko inasema ya kwamba ushike hii na uende nayo siku ya leo.
Bwana, asubuhi utaisikia sauti.
Bwana, Asubuhi utaisikia sauti yangu.
Asubuhi nitakupangia dua yangu
Asubuhi nitakupangia dua yangu Na kukutazamia.
na kukutazamia.
Maundu marĩa mothe ũkũne Ngai rũcinĩ rũrũ lazima itamfikia. Sauti yako itasikika mbinguni, kilio yako itasikika mbinguni, na kwa hakika utaona matokeo. Matokeo. Nataka tusimame na miguu zetu, waambie Mungu kilio yako anakijua. Umempangia dua yako asubuhi ya leo na unataka yeye mwenyewe akuwe tegemeo. Mwambie.